Mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa za yanayojiri, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia na nitakuwa na kujuza ndani ya muda usiokuwa mrefu. Naitwa Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Kumbuka kule mjini Eldoret kongamano lile la ugatuzi linaendelea na litakuwa linakamilika kwenye siku ya Ijumaa. Jana Rais William Ruto lilizindua rasmi baada ya kuanza siku ya Jumanne. Mambo mengi yalizungumziwa tu katika kutathmini safari hiyo ya ugatuzi na pia mikakati tu ambayo inazidi kuwekwa katika kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 10 ya safari ya ugatuzi basi tunapokwenda mbele mambo yatakuwa ni shwari. Nitakuwa pia nazungumzia baadhi ya masuala tu yaliyoibuliwa katika hotuba yake Rais hapo jana katika kongamano hilo la ugatuzi kule mjini Eldoret katika sehemu ya pili ya jarida, nikiwa naangalia na wachanganuzi ni yapi ambayo yanaweza kutimizwa katika masuala ambayo yaliweza kuzungumziwa na rais hapo jana. Vile vile nitakuwa na kujuza tu masuala mengine ambayo yameendelea kuibuka na kugonga vichwa vya habari. Kumbuka pia vile vile kuna yule seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ambaye yupo kotini sasa hivi akiendelea kusikiliza kesi inayomwelekea kuhusiana na ule utata ama mpango tata wa elimu ya Ufini na Canada ya wanafunzi wa kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Ndani ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa naungana na Elvis Kosgei aweze kutujuza kuhusiana na ni yapi yanaendelea kwenye kaunti hiyo kuhusiana na kongamano la ugatuzi na vile vile pia kuhusiana na masuala mengine yanayoendelea kujiri katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Na mtazamaji, nitakuwa sasa nazamia taarifa niliyokujuza awali kuhusiana na utata ama vile vile masaibu yanayomkumba seneta wa kaunti ya Uasin Gishu, ambapo seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago atalala katika kituo cha polisi Nakuru, ama huo ni usiku wa jana, na leo amefikishwa mahakamani ili kuweza kusikilizwa kwa kesi ambayo inamkabili. Mandago alijisalimisha katika makao ya DCI jijini Nakuru jana alasiri kufuatia ilani iliyotolewa na hakimu Peter Ndege kuruhusu maafisa wa polisi kumkamata kwa kufeli kufika mahakamani kuhusiana na mashtaka yanayohusu sakata ya shilingi bilioni 1.1 ya ikiwa ni fedha za ufadhili wa masomo ya mamia ya wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu katika mataifa ya Ufini na Canada. Mandago na washukiwa wengine watatu wanakabiliwa na mashtaka 11 yakiwemo mashtaka ya njama ya kufanya uhalifu, wizi wa fedha hizo, matumizi mabaya ya afisi pamoja na kughushi stakabadhi katika mpango huo wa elimu. Mandago anashtakiwa pamoja na Meshack Rono, Joshua Lelei na Joseph Kipkemboi, wote ambao walishikilia nyadhifa tofauti katika serikali ya kaunti ya Uasin Gishu chini ya uongozi wa Mandago. Na mtazamaji, sasa hivi seneta huyo wa Jackson Mandago wa Uasin Gishu yupo mahakamani kufuatia kesi hiyo, na ndio picha ambazo zinakujia sasa hivi katika runinga yako. Na mtazamaji, kesi hiyo imechukua pumziko tu, nitakuwa na